13 ya mwezi huu wa 11 nyakati za jioni, familia iliyokuwa na wanafamilia wapatao 11 walipata chakula cha jioni, kwa maana mlo wa jioni. Baada ya hapo wote wakaenda kupumzika. Asubuhi ilivyoamka, watoto wawili wakaonekana kuwa na hali isiyo nzuri zaidi. Wakati zikiandaliwa taratibu za kuwapeleka hospitali, mmoja naye akaanza kujisikia vibaya, kwa hiyo wakawapeleka wote watatu. Hii familia ni ya bwana anaitwa Lazaro Sanabanka. Huyu ni Muha mwenye umri wa miaka 61. Huyu ni mkulima anaishi Nyakanazi. Sasa watoto watatu waliopata madhara mwanzoni alikuwa ni Brian Ezekiel mwenye umri wa miaka 3. Huyu ni mwanafunzi wa chekechea. Kahindi Samson miaka 9, huyu mwanafunzi wa chekechea. Happiness Lazaro miaka 12, huyu naye huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Muungano. Hao wote walipata madhara ya mwanzo, walivyokimbizwa pale wakazidiwa na kupoteza maisha. Hata hivyo, jioni ile chakula walichokula kilikuwa ni ugali na maharage, lakini pia yaliyochanganywa na mboga ya majani ya maharage. Baada ya wale kuzidiwa, baadaye tena ikajitokeza kwamba watoto wengine nao pia hali zao zikawa mbaya. Sasa kwa sababu wale wa kwanza walipitishwa kituo cha polisi cha afya Nyakanazi na wakapata matibabu, hali zao zikabadilika na wakapoteza maisha. Nadhani madaktari wa kituo kile tunaweza kusema walijiongeza kwamba yawezekana hili ni kubwa kuliko tunavyoweza kulifikiria. Kwa hiyo wale baada ya kuwapa huduma ya kwanza wakawakimbiza kuja huku. Hata hivyo, walivyofika huku bado watoto watatu tena hali zao ziliendelea kuwa mbaya, na wawili leo, mmoja alfajiri na mwingine majira ya saa 5 za mchana, nao tena wamepoteza maisha, na hivyo kufanya jumla ya watoto waliopoteza maisha kwenye familia hii kuwa watoto watano. Mmoja kati ya wale watatu amebaki anaendelea na matibabu. Hali yake bado sio nzuri sana, lakini inaendelea kuimprove kulinganisha na alivyofika mwanzo, japo bado hayuko kwenye hali ambayo tunaweza tukasema hata sababu tumeshindwa hata kuongea naye. Lakini kwa ujumla zaidi ya hawa pia kuna mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 15. Huyu alikwenda na mdogo wake shambani asubuhi ile, wakati wenzake hali imeanza kubadilika, wanawapeleka hospitali, yeye akaenda na mdogo wake shambani. Akiwa kule shambani akazidiwa, akaanza kufili hali sio yenyewe, akakaa chini. Wakati yeye anaendelea kusubiri akiwa kule shamba, labda hali inaweza ikabadilika, mdogo wake naye ikaanza, na ilivyoanza ule sasa hali ndio ikawa serious kuliko yeye. Yule mdogo ndo akawaishwa kuja huku kwa ajili ya kuja kupata matibabu, lakini yule mkubwa muda ulivyoenda alirudi kwenye hali ya kawaida. Lakini pia kwenye uchunguzi tumebaini kwamba pia hata baba mzazi naye naweza kusema ilimshtua, alikutana na ile hali japo haikuwa serious. Sasa ikafika mahali akarudi kwenye hali ya kawaida. Ni mapema tunashindwa kusema ni aina gani ya sumu inaweza ikawa imeleta haya yote na ilipatikana ilifikaje kwenye hicho chakula walichokula. Ila tunaamini kwa mujibu wa taarifa uchunguzi wa awali kwamba yawezekana kulikuwa na food poisoning kwenye kile chakula, lakini aina gani, ilifikaje kwenye chakula, hilo bado liko kwenye uchunguzi. Tulichokifanya kwa sasa, taratibu nyingine za nini kichukuliwe na kichunguzweje kwa mkemia vimefanyika. Viko masalia ya chakula kutoka kwenye vyombo vilivyotumika kupika tayari yameshapatikana, lakini pia masalia ya chakula kutoka kwenye viungo vya ndani ya miili ya hawa marehemu vimechukuliwa, yakiweko pia matapishi yamechukuliwa, ambayo tunatarajia kuyapeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kupata yani taarifa ya kitaalamu exactly ilikuwa ni aina gani na kwa kiwango gani. So kwa sasa naomba tuendelee kuwa wavumilivu wakati haya yote yakichunguzwa, ili tupate ukweli nini Kilitokea mpaka tukafikia haya. Chanzo cha haya yote ni nini? Na naomba tu niwahakikishie, iwapo kuna mkono wa mtu uliopelekea hili, tutafika mwisho wa siku tutambaini na hatua zitachukuliwa. Hakuna atakayebaki salama kama kuna mtu alifanya hili. Lakini kwa sasa naomba niseme bado tunaendelea na uchunguzi na hakuna ambaye tunamshikilia mpaka sasa.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za vifo vya watoto watano ambavyo vimetokana na kula chakula ambacho kinasadikiwa kuwa kilikuwa na sumu. Kama ambavyo viongozi wengine wamekwisha eleza na sitarudia. Taarifa hizi zimetushtua sana, lakini kwa dhamana tulionayo, kazi yetu kubwa moja ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa kina, na kuna wataalamu wanakuja kutoka nje ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa swala hili, wataalamu wa mabingwa sana wa masuala haya kuja kusaidia swala zima la uchunguzi. Na tunaomba wananchi wawe na subra, wawe wavumilivu na watulivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi makubwa, na baada ya kukamilisha uchunguzi tutatoa taarifa. Lakini kwa sasa ni waombe wananchi kuchukua tahadhari kubwa, haswa katika mboga za majani wanazochuma, wawe na hakika nazo, lakini pia wasichume mboga katika mashamba ambayo yamepuliziwa dawa au kuwekewa mbolea. Hayo yote yanaweza kuwa sehemu ya changamoto kwa afya za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wanapochuma mboga wawe na hakika kwamba mashamba wanayochuma mboga hayajawekwa dawa wala hayajawekwa mbolea katika hizo siku za karibuni. Lakini pia wasichume aina za mboga ambazo hawana hakika nazo, kwa sababu yako majani pia yanasadikiwa kuwa ni sumu kali. Sasa na sisi wamama huwa tuna utaratibu wa kuchanganya changanya majani na kutengeneza mboga ya majani. Kwa hiyo tuwe makini kwenye hilo. Kwa upande wetu serikali, pamoja na kusikitishwa sana na tukio hili, lakini tutashiriki mazishi haya kwa namna zote mbili. Tunasema kwa hali na mali. Kwa hiyo tumeshachonga majeneza matano na yako tayari yatapelekwa kijijini jioni hii kwa ajili ya mazishi ya watoto. Tumeelekeza makaburi yaanze kuchimbwa, lakini pamoja na majeneza hayo tutatoa chakula, tutatoa mchele kilo 100, unga kilo 100, maharage kilo 100, ndoo ya mafuta, sukari kilo 50, pamoja na ubani kidogo kwa ajili ya kusaidia familia iliyofiwa. Lakini pamoja na hayo, sisi wenyewe wote kwa umoja wetu kesho tutashiriki hayo mazishi kijijini Nyakanazi ili kuwapa faraja wafiwa, kwa sababu msiba huu ni wetu sote. Niwaombe wanafamilia, niwape pole sana, nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapa pole sana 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 familia, lakini kuwapa pole sana wanakijiji wote. Msiba huu ni mkubwa sana, lakini tunasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na tunaamini kama binadamu kila nafsi itayaonja mauti, ingawa watoto wetu wameondoka mapema sana, haikutarajiwa. Niwaombe wazazi wenzangu tujitahidi kuwa makini sana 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 kujua chakula kilichopikwa kwa ajili ya familia zetu, kwa sababu janga kama hili lililotokea ni kubwa mno, na kwa kweli haliwezi kuzibika. Kumbukumbu zake zitabaki katika maisha ya familia siku zote.